Siku ya leo tutajifunza ni kwa namna gani tunaweza tukapata application ya LetStudy ukiwa na PC au kompyuta. Miezi kama 10 iliyopita nilipost video ambayo ilikuwa inaonyesha ni namna gani uka download hii application ya LetStudy, rahisi sana. Nashukuru Mungu video ilipokelewa vizuri na nimepata maoni mengi sana kwenye hiyo video. Pia wengine hawakusita kunifuata, walinitafuta wakaniambia ni waletee video ya namna ya ku download hii application kwa PC. Sasa tuanze, ni hivi, utakuja sehemu ya search kwenye Chrome yako kama kawaida. Okay, utaandika LetStudy for Windows kama jinsi nilivyoandika hivyo mimi, hakikisha usikosee. Okay, utaenter, uta search, inamaanisha hapa utakutana kuna linki mbili, mimi nishafuatilia kwa hakikisha unaenda kwenye hii linki ya kwanza ambayo mimi nimekuwekea hapa. Unaona, kama utaikosa ukishindwa, basi nitakuwekea kwenye comment yangu ya kwanza. Utaklik hiyo link, itakuja kama hivi. Ikishafunguka itakuletea sehemu hii. Nenda huku juu kulia kabisa, juu kulia kuna kaalama kama ka mtu kwa juu kulia, ako kaalama utakagusa, aka kama ka mtu kama ka contact utagusa. Ukishagusa basi itakuletea kama hivi. Ikishakuletea kama hivi, njoo hii sehemu imeandikwa sign in with Google. Yani hapa ili udownload inabidi uwe na account tayari kwenye hii website. Kwa uta click hiyo sehemu itakuletea account yako ya Google hapa, kama unayo moja. Mimi ninazo nyingi, nishaambia sababu ni sababu gani ya kuwa na account nyingi. Kwa utachagua account yako moja ambayo uko nayo. Baada hapo uta continue kama kawaida, watakuletea hii sehemu. Utaona hapa juu kumebadilika, kwa juu hapa kulia kidogo kutakuwa kuna utofauti na mwanzo. Saizi kuna kama ka robot. Baada hapo utashuka chini, shuka chini kabisa, utakuta kuna sehemu imeandikwa download free, hii sehemu ya hapa. Kwa usingetengeneza account ina maana usingeiona hii sehemu ya download. Kwa kinachofuata nini hapo, utahakikisha tu unagusa huku kwenye mshale wa ku download, utaklik hiyo sehemu. Ukisha click itakuletea kama hivi. Basi hii application yako ya LetStudy ambayo inatumika kwenye kompyuta. Kumbuka hii ni kwa ajili ya PC au kompyuta. Okay, itakuwa ina downloadika kama hivyo. Basi baada ya hapo utaenda ku install. Hizi process unaweza ukazitumia kama kwenye PC, kwenye kompyuta ku download ni sawa tu, unaona. Kwa ukisha install kwenye kompyuta uta install kama application zingine. Basi kama umefika mpaka hapa, hakikisha umesubscribe kwenye channel hii. Bye bye, tukutane katika video zingine.